Naitwa Dr. Tausi Kida, ni Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Leo tuko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Nkrumah Hall, tukiwa na kongamano la kitaifa kwa ajili ya kupokea maoni ya wadau mbalimbali katika maandalizi ya dira yetu 2050. Kama mnavyofahamu, sisi kama taifa tuko katika maandalizi ya dira 2050. Tanzania tuna dira 2025 ambayo inafikia ukomo mwakani. Kwa hivyo sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuandaa dira mpya, na katika mchakato huo basi tumekuwa tukichukua maoni ya makundi mbalimbali katika jamii yetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kupitia Tume ya Mipango na Kamati ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira tumeweza kukusanya maoni kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kitaifa, lakini wakuu wa mikoa, maras, Regional Administrative Secretaries, wakurugenzi wa halmashauri, makundi kutoka sekta binafsi, makundi ya viongozi wetu wa dini, na makundi mbalimbali ya dini. Lakini vile vile tumeweza kupitia taasisi yetu ya takwimu ya Taifa ya Takwimu tumeweza kuweza kuwa na mahojiano na kaya zaidi ya 7,000, lakini pia kutumia database ya hapo hapo kutoka kituo chetu cha Taifa cha Takwimu tumeweza pia kufanya mahojiano ya simu na kukusanya maoni ya wadau takriban tena 7,000. Lakini kupitia nyenzo za kidijitali tumeweza kukusanya maoni ya Watanzania sasa takriban milioni 1. Kwa hiyo unaona pia hasa kwenye maoni ambayo tumekusanya kwa kidijitali, utaona kwamba vijana wa Kitanzania hasa kati ya miaka 15 na miaka 24 wameweza kutoa maoni yao mengi sana kupitia njia hii. Karibu 90% ya maoni tuliyoyapata kwa kutumia njia ya kidijitali, basi tumepata maoni ya vijana. Kama mnavyofahamu, vijana ni kundi muhimu sana hasa katika maandalizi ya dira hii. Sasa hivi kama taifa takriban 77% ni ya kundi ambalo kuanzia miaka 0 plus mpaka 35. Kwa hiyo unaona kabisa dira hii inayokuja tunahitaji mchango mkubwa sana kutoka kundi la vijana, kwa sababu wao wataishi na watakuwa kiungo muhimu sana katika utekelezaji wa mipango yote itakayoandalia kupitia dira hiyo mpya. Kwa hiyo leo hapa katika kongamano hili hapa University of Dar es Salaam, kwanza tutapata mrejesho wa makundi mbalimbali ambayo tayari tumeshayahoji. Mfano makundi ya dini, tuna wenzetu wa TEC, wenzetu wa BAKWATA, lakini sekta binafsi TPSF, makundi mbalimbali ya kijamii kupitia Civil Society Organization, nao wataweza kusummarize yale makubwa ambayo wameyaona. Lakini pia tutakuwa na mdahalo ambao tutaweza kuchachua mahojiano kutoka kwa wanazuoni mbalimbali. Kama sasa tunamsikia Profesa Issa Shivji, Mama Gertrude Mongella, Zitto Kabwe, wote watakuwepo kwenye mjadala huu ambao utaweza kuchachua na kuweza kupata maoni hayo mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo nacho wito wangu ni kwamba zoezi hili wakati linaendelea, na tunatarajia kufikia mwisho wa mwaka tutakuwa tayari tuna ripoti yetu ya kwanza ya dira ile, ambao tutakuwa na mkutano sasa mkubwa wa kitaifa ambao Mheshimiwa Rais ndio atakamilisha zoezi hili la kukusanya maoni. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania kwamba kwa kutumia njia hizi mbalimbali zilizopo, basi waweze kushiriki katika kutoa maoni ya Tanzania wanayoitaka 2050.
Mna target kupata maoni ya Watanzania milioni ngapi?
Kwa kweli tungependa kupata maoni kwa kiasi kikubwa iwezekanavyo, kama nilivyosema, na ndio maana tumepanua wigo kwanza kuweza kupitia database zile za kituo chetu cha takwimu cha taifa, lakini kutumia pia njia ya simu. Nafikiri kila mmoja, na tunajua sasa hivi Watanzania wengi asilimia kubwa sana wana simu janja. Kwa hiyo kwa kweli Tungependa kupata maoni kadri inavyowezekana katika zoezi hili.
Mheshimiwa Waziri amesema hili ni kongamano la kwanza, lakini mtafanya mengi zaidi. Mnategemea kufanya makongamano mikoa mbalimbali nchi nzima au inafanyika kwa namna gani?
Tunategemea kuwa na makongamano haya nchi nzima. Kama nilivyosema, kwanza tumeshirikisha wakuu wa mikoa. Kwa hiyo wakuu wa mikoa wote katika mikoa yao na marasi wataratibu mikutano mbalimbali katika kukusanya haya maoni. Lakini pia tutakuwa na makongamano ya kikanda. Kwa hiyo tunategemea katika kanda zote muhimu pamoja na Zanzibar na Pemba tutakuwa na makongamano haya ambayo haya yanakuwa zaidi kupata mrejesho wa yale makundi mbalimbali, lakini pia kuweza kuwa na space ya majadiliano zaidi katika yale ambayo tunayaona Watanzania wanayataka katika miaka hiyo ya 2050.
Licha ya ukuaji wa TEHAMA na hiki ambacho mmekisema kwamba mnatumia kama sehemu nyenzo ya kuwafikia Watanzania, lakini lazima tukubali kwamba yako makundi mpaka hivi sasa bado yanaonekana yako nyuma kwenye upande wa digitali, na inahitaji pia kuzungumza kuhusu Tanzania wanaohitaji wafugaji, hasa mara nyingi wamekuwa wakiishi huko porini, wakulima hasa wale wadogo kabisa wanaotumia majembe ya kawaida, lakini pia yako makundi ya walemavu ambao kimsingi maisha yao inawezekana kufikiwa inakuwa si rahisi. Kwa namna gani mnatengeneza mpango mkakati wa makundi ya namna hii nayo pia kwenda kuyasikia na kujua wanasema nini kuhusu kesho yao?
Katika mchakato huu makundi yote muhimu yataweza kufikiwa. Yapo yale yatayofikiwa kidijitali, lakini yale ambayo hayataweza kufikiwa kidijitali, mfano makundi ya walemavu, makundi ya wafugaji, wakulima wadogo wadogo, kule kuna watu wana association zao, wana vikundi vyao. Kwa hiyo vyote vile tutaweza kuwafikia kupitia vikundi hivyo mbalimbali. Kwa hiyo hakuna kundi ambalo litaachwa nyuma katika zoezi hili.
Kulikuwa na hofu miongoni mwa Watanzania pia kuwa kuna kundi moja kubwa la ndugu zetu walioko magerezani. Kuna utaratibu wa kuwafikia wafungwa walioko magerezani na kupata maoni yao?
Ndiyo, katika mchakato huu tukishirikiana na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani tumeandaa utaratibu ambao pia tutaweza kupata maoni kwa wenzetu ambao wako magerezani.